Kwa majina ninaitwa Leonard Singo, ni kaimu katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda sana kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano chini ya Jemedari Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya mpaka leo tunatimiza miaka 5. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kuwapongeza viongozi wengine katika serikali yetu ambao wameshirikiana bega kwa bega na Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo haya tunayoyaona. Ninyi wote ni mashahidi. Lakini pia tuipongeze bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa kwa kipindi hichi cha miaka 5. Tunampongeza sana Mheshimiwa Spika pamoja na Naibu Spika pamoja na wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia tunaipongeza mahakama, imekuwa mhimili muhimu sana wa kutoa haki na kutenda haki. Tumeshuhudia wananchi wanyonge wakipata haki zao za msingi. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wote. Lakini wote mnafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi kabisa. Nchi yetu sisi ni ya kidemokrasia. Serikali inapatikana baada ya uchaguzi. Chama kinachoshinda kinaunda dola. Tunapenda kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akiwemo mwenyekiti wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli pamoja na makamu mwenyekiti mzee wetu Philip Mangula. Lakini tumpongeze kwa dhati kabisa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Bashiru Ali Kakurwa, ambaye kimsingi amekuwa mhimili mkubwa sana katika mageuzi haya, kukirudisha chama mikononi kwa mwananchi, kwa wananchi ambao hakika ndiyo wenye umiliki na Chama cha Mapinduzi. Kwa hili tunapenda sana kumpongeza mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, wote mnafahamu miaka 5 Rais Magufuli tumeshuhudia mengi. Ni wajibu wetu kusema, lakini pia wananchi wameyasema na ni mashahidi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimewatendea mazuri kupitia serikali yake ya awamu ya 5. Tumeshuhudia dhamira ya dhati na falsafa ya Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani mpaka leo hii, ambapo alisema serikali yake ni ya kazi, hapa ni kazi tu. Tumeshuhudia kero sugu zikipatiwa majawabu toka Rais Magufuli aingie madarakani mpaka leo hakuna maandamano ya wanafunzi. Tafsiri yake ni kwamba elimu bure mpaka chuo kikuu, wanafunzi wanapata mikopo kwa wakati, hakuna migomo. Lazima tuipongeze awamu ya 5 chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais amekuwa mzalendo na amekumbuka alipotoka. Hakika huyu ni Mtanzania halisi. Lazima tutumie fursa hii kumpongeza. Lakini ninyi wote ni mashahidi. Zamani sisi wote tunafahamu serikali haiwezi kuajiri kila mtu hapa. 20% ya watu wako mijini, 80% wako vijijini, wakulima na wafugaji. Wale walioko mijini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wale mama ntilie. Tangu Rais Magufuli aingie madarakani hakuna kunyanyaswa katika serikali hii. Hili tunapenda kupongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini katika hilo kuna migogoro ya ardhi. Tulishuhudia ndugu zetu wakulima na wafugaji kule vijijini, migogoro isiyokuwa na lazima. Tangu Rais Magufuli aingie madarakani hatuioni ile migogoro tena. Hii ni faraja kubwa sana kwetu sisi vijana, ni faraja kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi, na tunaendelea kumpongeza na kusema kazi aliyoifanya Rais Magufuli tunaitambua na tuko pamoja naye. Ndugu zangu waandishi wa habari, zamani katika huduma za jamii, maji, afya ilikuwa ni changamoto. Lakini leo mmesikia juzi wakati bajeti inasomwa pale, vijijini 71%, mijini 84% maji safi na salama. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Hakika hii ni serikali ya kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, taifa lolote ili liwe imara lazima uwe na miradi ya kimkakati. Rais Magufuli alipoingia alitamka wazi, serikali ya viwanda. Unavipataje viwanda? Ili kusudi uwe na viwanda imara kuimarisha uchumi wako, lazima uwe na nishati ya kudumu. Bwawa la Nyerere mnaliona pale inajengwa.
ili kusudi tuweze kupata ile megawatt 2115. Ni hatua kubwa sana. Na juzi nimeona katika bajeti zaidi ya trilioni 1.4 na zaidi pale zimeshatolewa tayari. Tumeuona mradi huu wa reli ya kisasa kwa ajili ya usafirishaji ili kusudi uweze kuokoa bei za bidhaa zinazouzwa viwandani ziwanufaishe wananchi wako na wapate huduma kwa bei nafuu, lazima uwe na miundombinu ya kutosha. Kwetu sisi hii ni faraja kubwa sana. Hakika Rais Magufuli kweli hajatuangusha. Tunampongeza sana kwa kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ambako leo hii hatuwezi tukakaa kimya. Sisi kama vijana lazima tutoke hadharani tumpongeze kwa kazi kubwa aliyofanya katika miaka hii mitano. Niseme tu wazi, kuna jambo ambalo wengi wameliona kama limekuja tu hivi. Sio kitu cha bahati mbaya hata kidogo. Kuongezeka kwa mapato. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani tulikuwa tunakusanya bilioni 850. Lakini sasa hivi kwa wastani ni trilioni 1.5, na kuna wakati miezi inavunja rekodi mpaka trilioni 1.9 kasoro mbili pale. Tumeshuhudia. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini zao lake ni nini? Ni kwa sababu Rais Magufuli alipoingia madarakani alisema kabisa wazi hana mdhaa kabisa na swala la rushwa. Alipoingia madarakani nchi yetu kwa takwimu za kimataifa, mapambano dhidi ya rushwa duniani tulikuwa nchi ya 117. Lakini ameingia tu leo Rais Magufuli, tulishuka mpaka 103 na hatimaye tuko nafasi ya 96. Haya ni mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya rushwa. Na niseme tu wazi kwamba ni rais ambaye amesema wazi kabisa hana msamaha na wala rushwa na hana mzaha katika kulinda rasilimali, iliyopelekea mpaka sekta ya madini kuinuka kutoka kukusanya bilioni 146 mpaka bilioni 471. Juzi mmeona tumevunja rekodi. Hii ni kwa sababu ya dhamira ya dhati ya Rais Magufuli kulinda rasilimali ziwanufaishe wanyonge, ziwanufaishe wa Tanzania kwa maslahi mapana ya taifa letu. Miradi mikubwa mnayoiona, lazima tumpongeze Rais Magufuli, amefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sambamba na hilo, ni kiongozi ambaye ni wa kaliba ya tofauti kidogo, msimamo binafsi, kwa sababu yeye ndiye aliyeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu tunataka kidemokrasia, tumeshuhudia vitu vikubwa katika taifa letu. Juzi mmeshuhudia kwa mara ya kwanza dunia nzima inamzungumzia Rais Magufuli, mapambano dhidi ya corona. Rais Magufuli alisema wazi kabisa, hatuwezi kufunga mipaka, tuchukue tahadhari. Hatuwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu serikali ni ya kazi. Hatimaye baadaye waliofunga mipaka wamepata shida, waliofungia watu wao ndani wamepigwa na njaa. Ni aibu kwa dunia. Baadaye tena wanarudi kwenye msimamo wa Rais Magufuli. Kwa kipindi hichi Rais Magufuli ndiye ameongoza dunia mapambano dhidi ya corona. Lazima tumpongeze. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema kwa sababu sasa hivi mtikisiko wa kiuchumi, mnaonaje? Mikopo tuwakopeshe. Rais Magufuli akasema hapana, kutukopesha sisi haitotusaidia kwa sababu bado kuna madeni mengine, tulimbikize ya nini? Toeni nafuu, tusameheni. Kama masiara watu walifikiri labda tunatania, hatimaye IMF na World Bank wakakubali. Juzi mmeona msamaha wa deni lile, dola za Kimarekani milioni 14.3. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo lazima tumpongeze Rais Magufuli. Na mimi niseme katika dhamira yake ya dhati ya kutetea uchumi wa taifa letu, katika dhamira yake kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika, anafanya kazi katika eneo lake ili tuzalishe. Juzi mmeshuhudia ile ndoto, ile dhamira ya Tanzania kuelekea taifa la uchumi wa kati inaelekea kukamilika. Tumeingia 10 bora katika nchi bora Afrika zinazoimarika uchumi wake na kukua kwa kasi. Tuseme nini? Sisi Umoja wa Vijana tunasema hivi, tuko bega kwa bega na Rais Magufuli na tunawaomba Watanzania wote, vita hii mlioianzisha kwenye mitandao ya kijamii ya kuyasema mazuri ya Rais Magufuli, ya kumpongeza, kumuunga mkono, kufanya kazi na kupuuza chokochoko zote ambazo zinaletwa na baadhi ya watu hawana dhamira njema na taifa letu, endeleeni. Sisi Umoja wa Vijana tunayaona, tuko pamoja na ninyi wananchi wa taifa letu.
Hakika lazima tukubaliane, taifa lolote linalotaka kusimama lazima liwe na watu wanaofanya kazi. Tulimhitaji Rais Magufuli katika kipindi hichi, na hakika Mwenyezi Mungu hakukosea kutupa Rais Magufuli. Ndugu zangu waandishi wa habari wote mnafahamu Rais Magufuli ni mtumishi wa wote, ni mtu ambaye anapenda haki, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu anayekataa dhuluma. Juzi mlishuhudia mkuu wa mkoa wa Mbeya akisambaza clip pale, lakini baada ya Rais Magufuli kusikia malalamiko ya wananchi, kama ninyi TANROADS hamjakamilisha zoezi lenu, hamjawafidia hao, wapeni ardhi yao. Ni rais anayesikiliza mtu mmoja mmoja, anasikiliza kikundi cha watu, lakini mtu ambaye anajali sana wanyonge, anatatua shida za watu papo kwa papo. Hakika tulimhitaji rais mzalendo. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi ukipita huko mtaani, awamu ya tano imenufaisha sana sisi vijana. Watu wanafanya shughuli zao bila bughudha yoyote. Lakini lazima mkumbuke Rais Magufuli aliposema hapa kazi tu, aligundua pia kuna shida katika eneo la madawa ya kulevya. Vita dhidi ya madawa ya kulevya imeokoa sana ndugu zetu, imeokoa vijana. Nguvu kazi ilikuwa inapotea. Sasa hivi kila kijana anajishughulisha pale, kama sio machinga basi utakuta wana shughuli zao ndogo ndogo. Hii ndiyo faida ya kuwa na watu ambao wanaona mbali. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunaamini katika hili hakika Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uzima, tutashuhudia mengi chini ya Rais Magufuli. Lakini tunafahamu pamoja na kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi inawafanyia mema wa Tanzania, wako watu ambao wamekesha usiku na mchana kuzitafsiri zile kazi na kuziweka kwenye sanaa. Tunawapongeza sana ndugu zetu wasanii waliotoka hadharani katika kipindi hichi, walioenda mbele zaidi na kuyatangaza mafanikio ya serikali, na hatimaye dunia ikajua kwamba katika taifa la Tanzania yupo kiongozi mzalendo, kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, ambaye usiku na mchana anapambana kuwaletea mafanikio wananchi wake. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Tunawapongeza ndugu zetu wasanii wote, wasanii wa nyimbo, maigizo, waliofanya kazi kubwa sana ya kuyatangaza mafanikio chini ya awamu ya tano. Tunawapongeza sana, msichoke, endeleeni na kazi. Tunawapongeza wanahabari ambao wamefanya kazi kubwa sana kwa kipindi chote kuendelea kuyatangaza mafanikio ya serikali na hawakuchoka. Tunawasihi sana ndugu zetu, muendelee na kazi. Tunajua kazi ni ngumu, inahitaji wakati mwingine kujitoa, lakini tunaamini kabisa kwamba katika hili mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ilimhitaji rais, sio mfano wa rais, na hakika kwa Rais Magufuli tumempata rais. Ndugu zangu wa Tanzania, katika nafasi ya urais tumempata mtu ambaye ni Rais Magufuli, na hatukukosea, na ndio maana leo hii tunaona haya yaliyofanyika. Tutembee kifua mbele, tunaye rais hodari, mchapa kazi, mtu wa kazi, mtu mwenye hofu ya Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuoni sababu ya kuto kumuunga mkono. Tuendelee kuchapa kazi. Ndugu zangu wa Tanzania na wana CCM wote kwa ujumla, nchi nzima, huu ni mwaka wa uchaguzi 2020. Na mimi niseme wazi kabisa, sisi kama Umoja wa Vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna mgombea urais mwingine tunayemuunga mkono ambaye tuko nyuma yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kama wako watu ambao wanataka kuigiza au kufanya mzaha, wanaruhusiwa. Kuna vyama vingi vinahitaji marais wako, kuna chama cha waogeleaji, nendeni huko mkawe, lakini hamwezi kuwa na sifa za kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamhitaji mtu wa kazi, tunamhitaji mtu mwenye uthubutu, mtu mwenye maono ya kulivusha taifa.